Kiwango cha tishio kinaongezeka duniani kote, lakini hakuna haja ya kuwatisha watu kuhusu vita vya tatu vya dunia, Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin amesema hayo. Putin pia alisema hayo alipoulizwa ikiwa ushiriki mkubwa wa Marekani katika mzozo kati ya Urusi na Ukraini ulimaanisha ya kwamba vita vya tatu vya dunia tayari vimekwisha kuanza. Namnukuu, "Unajua, mtu haipaswi kuwatisha watu," rais alijibu. Hata hivyo, aliongeza ya kwamba kuna hatari nyingi na zinaendelea kuongezeka zaidi. "Tunaona wanachofanya wapinzani wetu wa sasa, wanazidisha hali hiyo," Putin alisema baada ya Zarubin kutaja mipango ya utawala wa rais wa Marekani Bwana Joe Biden kuongeza kwa kiasi kikubwa idadi ya silaha zinazopelekwa Ukraini katika wiki zake za mwisho akiwa madarakani. "Ikiwa wanataka sana, ikiwa maisha yao ni mabaya sana, wacha waongeze," rais alisisitiza wakati wa mazungumzo yaliyorekodiwa baada ya mkutano wake na waandishi wa habari wa mwisho wa mwaka siku Alhamisi wiki iliyokwisha kupita. Urusi daima itajibu changamoto yoyote kutoka Magharibi, Putin alikazia hivyo. Na wakati wapinzani wao, yani hasa Magharibi wa sasa na labda washirika watarajiwa, hatimaye watasikia, kuelewa na kutambua hilo, inaonekana kwake kwamba wakati huo utambuzi utakuja kwamba kinachohitajika ni kutafuta maelewano, Putin alikazia hivyo. Moscow pia iko tayari kujaribu tena kujenga uhusiano wake na Amerika na washirika wake, lakini inapaswa kutokea tu bila kuumiza maslahi ya Urusi, Vladimir Putin alisema hivyo. Pia rais huyo amesema ya kwamba au ameonya ya kwamba waandaaji wa shambulio la Jumamosi wiki iliyopita la ndege zisizo na rubani kwenye mji wa Kazani watakabiliwa na jibu kali la kulipiza kisasi kutoka kwa Moscow. Putin alisema ya kuwa yoyote na haijalishi wanajaribu sana kuharibu kitu nchini Urusi, watakabiliwa na uharibifu mkubwa mara nyingi katika nchi yao kwa ajili yake, na pia watajuta kile wanachojaribu kufanya katika nchi yao, Putin alisema hivyo. Akimhutubia kiongozi wa Tatarstan Rustam Minnikhanov, Putin alionyesha imani ya kuwa jamhuri hiyo itaweza kujinasua kutokana na shambulio dhidi ya mji mkuu wake huko Kazan. "Nina hakika ya kwamba mamlaka za kikanda zitarejesha kila kitu ambacho kiliharibiwa na maadui na wapinzani wao," alisema akizungumza kwenye mkutano wa video kuhusu kuzindua miradi mipya ya miundombinu ya usafiri katika eneo hilo. Mashambulizi ya Disemba 21, yani siku ya Jumamosi iliyopita, huko mjini Kazan yalilenga majengo ya makazi na kiwanda na kusababisha uharibifu, lakini hakuna majeruhi kulingana na ripoti ya mamlaka ya eneo hilo. Pia maafisa waliripoti mashambulio manane ya ndege zisizo na rubani kwa jumla, ikiwa ni pamoja na sita kwenye majengo ya makazi, moja kwenye biashara ya viwanda na moja ambayo ilinaswa kwenye mto katika eneo hilo. Ambako pia kulingana na Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilisema Kiev ilikuwa imetuma mawimbi matatu ya ndege zisizo na rubani zenye mrengo wa kudumu katika maeneo hayo, ambapo vikosi vya ulinzi vya anga vya Urusi viliangusha ndege tatu za UAV zilizoingia na tatu zaidi ziliangushwa kwa msaada wa mifumo ya kivita ya kielektroniki, jeshi limebainisha hivyo. Tangu mzozo wa Ukraini ulipoongezeka Februari ya mwaka 2022, Kiev imelenga mara kwa mara maeneo ya mpaka wa Urusi kama vile Bryansk, Belgorod pamoja na huko mkoani Kursk, ambapo mashambulizi ya ndege zisizo na rubani pia yamefika hadi mjini Moscow mara kadhaa. Kazani pia kwa kulinganisha iko mbali zaidi, takribani kilomita 1379 kutoka mpaka na Ukraini. Naye rais ajaye kutoka nchini Marekani ambaye alishinda uchaguzi Novemba 5 mwaka 2024, Bwana Donald Trump alisema jana ya kuwa rais wa Urusi Vladimir Putin anataka kufanya mkutano naye haraka sana iwezekanavyo pindi tu atakapokuwa ameingia madarakani Januari 20 ya mwaka 2025. Bwana Trump alitoa matamshi hayo kwa wanaharakati wa kihafidhina Katika mkutano wa hadhara huko Phoenix, Arizona, ambapo alisherehekea ushindi wake katika uchaguzi uliopita wa Novemba 5 ya mwaka huu 2024. Rais wa Urusi alisema anataka kukutana nami haraka iwezekanavyo, Trump amenukuliwa hivyo. Ambako pia rais huyo aliongeza kuwa kwa hiyo wanapaswa kusubiri hilo, lakini wanahitaji kukomesha vita hivyo vya kutisha na vya kutisha, Trump alisema hivyo. Rais huyo pia alikazia hasara kubwa ya kijeshi iliyopatikana katika vita hivyo na akarudia madai yake ya kwamba Urusi isingeanzisha uvamizi huo kamili kama angekuwa rais mwaka 2022. Mamilioni ya askari wamefariki, Trump amesema inabidi wazuie vita hivyo na havingetokea kama angekuwa rais tangu kipindi hicho cha Februari ya mwaka 2022. Mapema wiki iliyopita, Putin pia siku ya tarehe 19 mwezi huu alisema ya kuwa yuko tayari kukutana Bwana Donald Trump wakati wowote kujadili kumaliza vita huko nchini Ukraine. Trump atachukua madaraka rasmi mnamo Januari 20, ambapo kurejea kwake katika ikulu ya White House kunatazamiwa kuashiria mabadiliko makubwa katika sera ya Marekani kuhusu Ukraine, lengo likiwa ni kushinikiza Kiev kufanya makubaliano na Moscow. Na kufuatia mkutano wake na Zelensky huko Paris nchini Ufaransa mwezi huu, Trump alisema ya kuwa rais wa Ukraine alionekana tayari kufanya makubaliano na kukomesha wazimu na kwamba Putin anapaswa kufanya vivyo hivyo baada ya kupata hasara kubwa nchini Ukraine. Tayari pia Bwana Donald Trump amemteua jenerali mstaafu Keith Kellogg kuwa mjumbe wake maalum wa amani wa Ukraine aliyepewa jukumu la kuongoza mazungumzo kati ya Kiev na Moscow, ambapo Kellogg anatarajiwa kuzuru huko nchini Ukraine kabla ya kuapishwa kwa Trump mwezi ujao. Hapo awali pia Kellogg aliandika pamoja mpango wa amani ambao ungesimamisha mstari wa mbele nchini Ukraine, kuondoa kujitoza kwa NATO kutoka mezani kwa muda mrefu na kwa kiasi fulani kuondoa vikwazo vilivyowekwa kwa Moscow. Mpango huo pia utakatisha msaada wa kijeshi kwa Ukraine isipokuwa Kiev itakubali kuingia kwenye mazungumzo na Moscow.